Aliyejitoa tena kwa moyo wote. Hilo ndilo jina Caleb. Caleb ni neno la Kiebrania linalojulikana kama Kelev. Sema wote Kelev. Hilo ndilo neno ambalo ni msingi wa jina Caleb. Neno Kelev maana yake ni mbwa. Kwa hiyo linapotumika kama jina linabeba sifa za mbwa ambaye ni mtiifu, mbwa ambaye ni mwaminifu, mbwa ambaye amejitoa kwa dhati kwa bwana wake. Kwa hiyo jina Caleb katika Biblia linatumika kuonesha vile ambavyo Caleb wa Biblia alikuwa mwaminifu, alikuwa jasiri na alikuwa mtu mstahimilivu katika kumtumikia Bwana. Caleb mwaminifu. Wako baadhi ya mbwa wanaofahamika ni mitambo. Wako baadhi ya mbwa wanaofahamika wanabeba sifa za uaminifu, wanabeba sifa za utii, wanabeba sifa za kujitoa kwa wenye mbwa, wamiliki wa hao mbwa. Hawa mbwa wanakuwa ni wale ambao wamepitia mafunzo maalum, na kwa hivyo wanafanya kazi kama mafunzo walioyapata yalivyowatengeneza. Kwa mfano, kuna aina ya mbwa maarufu kwa jina la German Shepherd. German Shepherd ni aina ya mbwa wanaojulikana au wanafahamika sana kama ni wenye uwezo wa akili, lakini pia ni watiifu, lakini ni majasiri. German Shepherd wana uwezo wa kumkabili mtu yeyote au kitu chochote kinachokuwa kinakuja mbele yao. Kwa kawaida German Shepherd wanatumika sana kama polisi, kama mbwa wa polisi. Wanatumika kwa ajili ya kutafuta wanapopewa hiyo kazi, lakini pia wanatumika katika kazi ya uokozi. Ni aina ya wanyama ambao hutumika kutoa huduma mbalimbali. Wako aina nyingine ya mbwa wanaoitwa Labrador Retriever. Labrador Retriever wanafahamika kama mbwa walio rafiki, lakini ni watiifu na mara zote huwa wana hamu ya kumpendeza yule ambaye ni mmiliki wa huyo mbwa. Hawa mbwa kwa kawaida wanapewa mafunzo ya kuwa mbwa wanaoongoza wanadamu ambao ni vipofu, au wakati mwingine wanaongoza watu wenye mapungufu mbalimbali, watu ambao wana mahitaji mbalimbali, disabilities. Unaweza ukatembea, wale ambao wamesafiri katika viwanja vikubwa vya ndege vya kimataifa, unaweza ukashangaa kuna watu ambao wanatembea na mbwa wao, wanawalipia nauli na wanakuwa wanaingia nao ndani ya ndege. Unaweza ukadhani ya kwamba ni mbwa tu wa kawaida, lakini kwa kawaida hawa ni mbwa ambao pengine huyu mtu ana changamoto ya ugonjwa fulani, wengine wana kisukari, wengine huwa wanaanguka kifafa. Na kwa hivyo hawa mbwa wamefundishwa, pakitokea dharura na huyu ameanguka, wale mbwa huwa wanajua namna ya kutoa taarifa, wanajua namna ya kumwokoa huyu ambaye amepata changamoto, amepata dharura. Kwa hiyo hawa Labrador Retriever ni moja ya mbwa wa uokozi. Kuna mwingine anaitwa Golden Retriever. Hawa Golden Retriever nao ni aina ya mbwa wanaofahamika kama mbwa rafiki. Hawa ni wapole, hawa ni aina ya mbwa ambao wanapenda urafiki. Ni mbwa ambao pia wana uwezo mkubwa wa akili na ni watiifu. Hawa mara nyingi hutunzwa nyumbani, wanakuwa kama mapambo ya nyumbani. Muda mwingi wanakuwa wako ndani ya nyumba, na wengi hawapendezwi kuwaacha wanatembea huku na huku. Kwa hiyo mara nyingi huwa wako ndani ya nyumba na wanatumika kwa makusudi maalum ya kuleta raha na urafiki ndani ya nyumba. Kuna aina nyingine ya nne ya mbwa ambao wanajulikana kama Doberman Pinscher. Huyu ni aina ya mbwa ambaye ni mtii, ana ujasiri, lakini ni mbwa mlinzi, ni mbwa mlinzi. Hawa mara nyingi wanatumiwa kama mbwa walinzi kwenye nyumba au majengo mbalimbali, wanatumika kama wanatumiwa na polisi pia, na wengi wa hawa wanatumika kwenye majeshi, wanatumiwa na askari jeshi katika maeneo mbalimbali. Tunazungumza habari ya Caleb mwaminifu. Kumbuka tumesema asili ya jina Caleb linatokana na neno Caleb ambayo maana yake ni mbwa. Mbwa anayebeba sifa za uaminifu, utii, lakini pia ni anayebeba ujasiri usio wa kawaida, kujitoa kuliko kwa kawaida. Caleb wa Biblia anaonekana kubeba sifa hizi ambazo zinaweza zikapatikana kwa mbwa mwaminifu, mtiifu, aliyejitoa kuliko kawaida katika kumtumikia Mungu. Wakati fulani Caleb alikuwa ni miongoni mwa wapelelezi waliotumwa na Musa kwenda kuipeleleza nchi kabla ya kurudi, kabla ya wana wa Israeli hawajavuka kuingia Kanaani. Wapelelezi walikuwa 12. Caleb alikuwa ni miongoni mwa hawa wapelelezi ambao walitumwa kwenda kupeleleza nchi. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 na 14 utapata kisa kizima cha kazi waliopewa, utume waliopewa, mission maalum waliopewa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Hawa wapelelezi 13 walipokwenda, kama wote tunavyofahamu, walipeleleza kwa siku nyingi, wakaenda kila mahali, wakakutana na watu mbalimbali, na walipokuwa wanarudi, wakarudi hata na vichane vya zabibu. Na hawa watu waliporudi kutoa taarifa, taarifa zao zikawa zimegawanyika. Yakawepo makundi mawili ya waliotoa taarifa. Kundi la kwanza lilikuwa na wapelelezi 10, kundi la pili lilikuwa na wapelelezi wawili. Kundi la kwanza, la pili hili la watu wawili alikuwepo Caleb na Yoshua. Hawa wengine 10 walitoa taarifa mbaya. Walisema nchi ile ni nzuri sana, nchi ile ina rutuba nyingi, lakini tulikuta wenyeji wa nchi, mapande ya watu, majitu makubwa, Wana wa Anaki walikuwa pale. Sisi tulionekana kama panzi kwao. Tena wakaongezea wakasema, nchi ile inakula watu, kwa hiyo hatuwezi tukawashinda wale watu, hatuwezi tukaimiliki ile nchi. Kaleb akainuka akawatuliza watu, akawaambia, jamani, ile nchi tulishaimiliki, maana Bwana alishatupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alishatupa. Kaleb na Yoshua wakaungana kuwa timu moja. Lakini taarifa zilivyokuwa zinatolewa, wale watu 10 wakafaulu kushawishi umati mkubwa wa Waisraeli. Wakapiga kelele, wakasema, jamani, tusidanganywe, tusithubutu kwenda, maana tutaangamizwa wote. Yale majitu ni makubwa, nchi inakula watu, haiwezekani tukaishinda nchi ile. Biblia inasema katika sura 14 ya kitabu cha Hesabu, Kaleb na Yoshua wakararua nguo zao, wakasimama mbele ya mkutano, wakasema, jamani, tusimuasi Bwana, tusimuasi Mungu. Inawezekanaje? Inawezekanaje Mungu nchi na tusimame hima, twendeni, hakika Bwana atatupa hii nchi. Lakini watu wakaja wakainuka wenye hasira, tena wakataka kuwapiga mawe Kaleb na Yoshua. Ndipo Mungu akaingilia kati. Mungu akasema, Musa, nataka niwamalize wote hawa. Hawa watu watanidharau hata lini? Watanidharau hata lini? Nataka niwamalize wote. Musa, Bwana asifiwe kwa ajili ya Musa. Musa alikuwa kiongozi mnyenyekevu. Ninamwomba Mungu anisaidie niwe kama Musa. Musa alikuwa kiongozi mpole. Ninamwomba Mungu anisaidie niwe mpole kama Musa. Musa alikuwa muungwana. Musa akawalilia wale watu, akamwambia Mungu, sikia. Unajua Musa alikuwa rafiki wa Mungu wa karibu, na ninamwomba Mungu anisaidie niwe rafiki yake. Musa alikuwa anaongea na Mungu, alikuwa anaongea na Mungu. Na Biblia inasema mimi kwa wengine ninaongea kwa ndoto, ninaongea kwa maono, lakini kwa Musa uso kwa uso kwa uso, ana kwa ana. Musa akazungumza na Mungu akamwambia Mungu, sikia, usifanye hivyo, punguza hasira. Wewe si unajulikana kama Mungu mwenye rehema? Wewe si unajulikana kama Mungu usiye mwepesi wa hasira? Ndio. Punguza hasira. Hao watu wameasi. Ukiwaua hao watu wa mataifa watasema Mungu aliwaleta kutoka Misri ili aje awaue. Jina lako litanuka. Yaani hakuna atakaye kuamini. Vizazi vitakavyokuja baada ya hapa hawatakuamini. Mungu akamwambia, basi kwa neno lako nimepunguza hasira, sitawaangamiza, ila ninakuapia hawataingia Kanaani. Hawataingia Kanaani isipokuwa watu wawili tu, Yoshua na Kaleb. Isipokuwa watu wawili tu. Sasa nikusomee tu kidogo Hesabu sura ya 14 mstari wa 24. Biblia inasema, nimesema kitabu gani? Mstari wa 24, Biblia inasema, lakini mtumishi, nianze juu kidogo, mstari wa 22, 21. Lakini Hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri, huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Hakika yangu, mstari wa 23, hawataiona hii nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. 24, lakini mtumishi wangu Caleb, somo linasemaje? Sijawasikia, somo linasemaje? Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Bwana asifiwe. Mstari wa 30, Biblia inasema hakika yangu hamtaingia ninyi. Mungu anaendelea kusema hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliiona, niliinua mkono wangu, ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nun. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, bado maneno hayo yakarudiwa baadaye. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari ule wa 34, Biblia inasema Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa, akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa 36 Caleb mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemtafuta Bwana kwa kila neno. Jamani, Bwana asifiwe. Caleb mwaminifu. Sasa tunapokuja katika kitabu cha Yoshua sura ya 14, Yoshua ngapi? Yoshua ngapi? Nataka tusome mafungu machache pale, halafu tutakuwa na mambo machache ya kujifunza pamoja. Yoshua sura ya 14 kuanzia mstari wa 6. Yoshua sura ya 14 mstari wa 10, mstari wa 6 kuelekea mwisho wa sura. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini ukifuata katika Biblia yako. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgal, na Caleb mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu. Kwa nini Caleb anazungumza hivyo na Yoshua? Ulikuwa umefika muda watu wametulia, wenyeji wengi waliokuwa hapo wameendelea kupungua, wameendelea kuuawa, wameendelea kuondolewa, na kwa hivyo ikafika muda watu wagawiwe maeneo. Kama tuko pamoja sema amina. Kwa hiyo ulikuwa ni muda wa mgao, kila mmoja apate kipande chake, kila mmoja apate eneo lake. Kwa hiyo watu wakawa wanagawiwa kulingana na makabila na koo zao. Kwa hivyo Kalebu akainuka sasa, anazungumza na Yoshua. Wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hii nchi.
hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Mstari wa 8, lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana, umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Mstari wa 10, sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hili, wakati Israeli waliokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Bwana asifiwe. Mstari wa 12, basi sasa unipe mlima huu. Jamani, Bwana asifiwe. Caleb anamwambia Yoshua, basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje, kama Bwana alivyonena. Yoshua akambarikia, akampa Caleb huyo mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israel kwa utimilifu. Caleb mwaminifu. Mpendwa, hivi wewe utaitwaje? Hivi utaitwa Kichele mwaminifu? Hivi nitaitwa Enoki mwaminifu? Hivi utaitwa mama fulani mwaminifu, au utaitwa itwaje? Hivi Mungu anafurahia kukutambulishaje wewe? Ikiwa kama Biblia ingelikuwa inaendelea kuandikwa na habari zako zikaandikwa, zingeandikwaje? Zingeandikwaje? Wangesema tunataka tuandike habari za washiriki mmoja mmoja wakamnyonge, habari zako zingeandikwaje? Wewe mgeni ulioko hapa, habari zako zingeandikwaje? Lakini mchana wa leo, Caleb mwaminifu. Nini tunapaswa kujifunza hapa? Jambo la kwanza, mwaminifu ana thawabu. Mwaminifu ana thawabu. Caleb alikuwa mwaminifu kwa Bwana maisha yake yote. Hata wana wa Israeli walipolalama, wakalalamika, wakanungunika dhidi ya Mungu, bado Caleb alibaki kuwa mwaminifu kwa Mungu. Bado alimtumainia Mungu, bado alimwaminia Mungu. Hivi wewe unapokuwa unaumwa, hivi unapokuwa mambo yako hayaendi vizuri, je, bado unamtumainia Mungu? Je, bado unamwaminia Mungu?
Au una ujasiri wa kumtangaza Mungu kwamba Mungu ninakuaminia, ninakuaminia Mungu, wakati una raha, wakati mambo yote yako sawa, wakati una afya, wakati familia iko sawa, mke yuko sawa, mume yuko sawa, watoto wako sawa? Je, huo ndio wakati ambao unasema Mungu ninakuaminia? Je, likitokea janga fulani, je, bado utaendelea kumwaminia Mungu? Caleb mwaminifu alidumu kumtumainia Mungu na alidumu kumtegemea Mungu, alidumu kumuinua Mungu hata katikati ya mashaka waliokuwa nayo watu. Na hatimaye Caleb alipewa ya Hebron. Waaminifu wana thawabu. Nataka nikwambie kwamba shikilia uaminifu wako, haijali gharama iwe kubwa namna gani. Waaminifu wana thawabu. Nasema waaminifu wana thawabu. Tumeahidiwa ufalme, tumeahidiwa ufalme mwema. Waaminifu wana thawabu, waaminifu wana thawabu. Mungu tena Yesu akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mnaamini makao mengi kuandalia makao, kisha kuandaa makao nitakuja tena ili mahali na ninyi muwepo. Mungu amekwenda kuwa makao. Mungu amekwenda kutuandalia makao. Mungu amekwenda kukuandalia makao. Waaminifu wana thawabu. Waaminifu wana thawabu. Wakati mwingine inaweza ikachelewa. Wakati mwingine unaweza ukaonekana kama vile Caleb, inaweza ikaonekana kana kwamba ulimpambania Mungu bure. Uaminifu wako haulipi. Lakini nataka nikutie moyo, hatimaye waaminifu wana thawabu. Waaminifu wana thawabu. Hatimaye Caleb alipewa thawabu ya kurithi nchi ya Hebron. Ondoka katika mikutano hii ujue ukiwa na ujumbe huu, waaminifu wana thawabu. Na hiyo likutie moyo, uchague kutembea barabara la uaminifu, haijalishi gharama iwe kubwa kiasi gani. Mama White anasema katika kitabu kile cha The Faith I Live By, ukurasa wa 269, anasema watu wema watapata mafanikio kama miti ya mitende. Wataendelea kuzaa matunda hata katika umri wa uzee, watajawa na nguvu na uchangamfu. Waaminifu wana thawabu. Jambo la pili, jifunze kuziamini ahadi za Mungu. Jifunze kuziamini ahadi za Mungu. Wakati fulani tumetaja katika mikutano hii ya kwamba Biblia imebeba kwa ajili yako na kwa ajili yangu zaidi ya ahadi 3,000. Ni kwa ajili yako, zaidi ya ahadi 3,000. Kwa hiyo jifunze kuziamini ahadi za Mungu. Ukiomba, dai ahadi za Mungu. Ukipiga magoti, dai ahadi za Mungu. Ukiwa unatembea, dai ahadi za Mungu. Ukiwa kwenye shughuli zako, dai ahadi za Mungu. Ukiwa safarini, dai ahadi za Mungu. Ukiwa katika kuhubiri, hubiri ahadi za Mungu. Ukiwa katika kuimba, imba ahadi za Mungu. Jifunze kuziamini ahadi za Mungu. Unajua, Kalebu alimwaminia Mungu, na Kalebu moyoni mwake, nimesema wapi? Alitunza ahadi aliyopewa. Na hapa anamkumbusha Yoshua. Anamkumbusha Yoshua, anamwambia Yoshua, unajua tuliahidiwa, wewe na mimi tuliahidiwa.
Unakumbuka vile ambavyo Musa alituapia mbele za Mungu. Tuliahidiwa, ahadi yetu ipo, na ahadi niliyoahidiwa mimi ni nchi niliyoikanyaga nikiipeleleza, ndiyo itakuwa urithi wangu. Na nilikanyaga Hebroni. Yaani nilichagua kwenda Hebron kwa sababu Hebron ndio walikuwa wamekaa maanaki, yani wale watu wana wa Anaki, majitu makubwa makubwa. Mimi ndio nilichagua kwenda kupita katikati yao na ipeleleza, nikaona jinsi ilivyo nzuri, ndio ina majitu makubwa, ndio kila mmoja aliogopa, lakini mimi nikachagua kwenda kuikanyaga. Hiyo ndio urithi wangu, hiyo ndio urithi wangu. Jifunze kuziamini ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua nilikuwa najiuliza swali, kwa nini Hebron? Mpaka Kalebu ikabidi akomae kabisa, anamwambia Yoshua, Yoshua, unajua niliahidiwa hii nchi. Nikajiuliza kwa nini Hebron? Nikagundua Kalebu alikuwa na akili sana, kwa sababu nchi ya Hebron ilikuwa imekaa kwenye kilima. Hebron ulikuwa ni mji huko kwenye mlima. Halafu sio mlima wenye miamba miamba, mawe mawe. Mji uliojaa rutuba. Mji ambao ulikuwa una view nzuri, mandhari nzuri. Lakini walikuwa wamejaa wana wa Anaki. Hao ndio walikuwa wamejaa, ndio walikuwa wametawala hapa. Na Caleb akasema, miaka 45 iliyopita nikiwa na miaka 40 kijana nilipewa ahadi. Na mimi najua bado wana wa Anaki wapo. Sasa nataka nikwambie Yoshua, yani nguvu nilizokuwa nazo nikiwa na miaka 40 bado niko na nguvu zile zile nikiwa na miaka 85. Na nataka nikwambie kwa jina la Bwana, nitawafukuza, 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 maana huu urithi nimeahidiwa na Bwana. Caleb alijua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye. Na unajua ukijizoeza kukumbatia ahadi za Mungu, unapoomba unadai ahadi ya Mungu, ukiamka unadai ahadi ya Mungu, ukipata kamuda fulani mchana unajibanza mahali fulani unaomba, unadai ahadi za Mungu. Ukitaka kulala unadai ahadi za Mungu. Nataka nikuambie hivi, utafurahia uwepo wa Bwana kuliko kawaida, maana Mungu anapenda kutimiza ahadi. Na kama unagundua ukisoma, utagundua ya kwamba kila Mungu alivyokuwa anasema, alikuwa anaongea, anatoa ahadi, anaongea, anatoa ahadi, anaongea, anatoa ahadi. Mungu wetu, nataka niwaambie wapendwa, anapenda kutoa ahadi na kutimiza ahadi. Hamjanisikia nimesema? Mungu wetu anapenda kutoa ahadi, kutimiza ahadi. Anapenda kutoa ahadi na kutimiza ahadi. Ahadi alizozitoa ni zako. Nasema ni zako. Nasema ni zako. Jifunze kuziamini ahadi za Mungu. Mama White anasema katika kitabu cha Education kurasa 257, katika nyakati za giza, chini ya hali zenye ugumu zaidi, muumini wa Kikristo anaweza kukaa imara katika chanzo cha nuru na nguvu zote. Kila siku kupitia imani katika ahadi za Mungu anaweza kukamilishwa nguvu na ujasiri wa kukabiliana na kila jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kumbuka uaminifu wa Mungu. Kumbuka uaminifu wa Mungu.
Katika maisha yako, uaminifu wa Mungu. Kuna siku tulikuwa na somo linalozungumza uaminifu wa Mungu, kwamba Mungu ni mwaminifu. Caleb alimkumbusha Yoshua kwamba Mungu ni mwaminifu. Alimkumbusha Yoshua kwamba Mungu ametembea na sisi, hakika ametimiza ahadi aliyoitoa. Akamkumbusha vile Mungu alivyo mwaminifu. Na mimi nataka nikutie moyo kwa kurudia, jifunze kukumbuka uaminifu wa Mungu, kwa sababu ukiangalia jana yako ukaona vile Mungu alivyokuokoa na ile ajali, itakutia moyo kumwamini Mungu leo na itakusaidia kuwa jasiri wa kuikabili kesho, kwa sababu utakumbuka kama tulivyosema Mungu wetu, na Biblia inasema Mungu ni yeye yule yule jana, leo na atafanya kazi kwa wale wanaomtumainia. Jambo la nne, kuwa jasiri katikati ya changamoto. Nimesema kuwa jasiri katikati ya changamoto. Kuwa jasiri katikati ya changamoto. Caleb alikuwa jasiri. Alipotumwa kupeleleza alikuwa jasiri. Hata baada ya kuwa umemaliza kupeleleza bado alikuwa jasiri. Hata baada ya 45 anaonekana ni mzee, lakini anasema mimi bado nina nguvu zile zile. Maana yake kwamba bado mimi nina ujasiri. Alitoa wapi ujasiri? Kwa sababu alikuwa anafuatana na Mungu. Wanaofuatana na Mungu ni majasiri. Wanaomfuata Mungu katika utimilifu wote ni majasiri, maana wanajua nguvu zao zinatoka kwa Mungu, maana wanajua uwepo wa Mungu mara zote uko pamoja nao, maana wanajua wakisema Mungu anasema kupitia kwao. Ni majasiri katikati ya changamoto, ni majasiri. Na kwa hivyo Caleb mwaminifu alipokuwa anadai ahadi, anamkumbusha Yoshua kwamba niliahidiwa na ninaomba unipe mlima huu, nipe mlima huu, nipe mlima huu. Na nataka nikwambie hivi, wengi huwa tunadai kwa maslahi binafsi, lakini Caleb alikuwa anadai mlima ule ili aendelee kushiriki ajenda ya Mungu. Hamjanisikia? Hamjanisikia? Nimesema wengi huwa tunadai ahadi za Mungu kwa maslahi binafsi, lakini Caleb alidai ahadi aliyopewa ya ule mlima na akasema nipe mlima huu, basi sasa nipe mlima huu. Kwa nini? Kwa sababu Caleb alitamani kuendelea kuishiriki ajenda ya Mungu. Ajenda ya Mungu ni kuhakikisha ya kwamba ametawala, ametamalaki, yeye ndiye amemiliki. Ajenda ya Mungu ni kutaka ajulikane, yani watu wote wajue ya kwamba Mungu ni Mungu, Bwana.
Ni Mungu anaokoa. Mungu anatamani atambulikane, na Kalebu alitaka Mungu aendelee kutambulikana, na akamwambia Yoshua, nina nguvu, nikipewa huu mlima nitawafukuza hawa watu kama Mungu aishivyo, nitawafukuza, nitawafukuza, nitawafukuza. Nataka nimtumikie Mungu. Sikiliza mpendwa, unapodai ahadi za Mungu usiwe mbinafsi. Usiwe mbinafsi. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Nasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Mtangulize Mungu. Tanguliza ajenda ya Mungu. Tanguliza ajenda ya Mungu. Unapodai ahadi za Mungu, mweke Mungu katika ramani. Mungu asitoke kwenye picha ya uso wako. Mara zote Mungu awe ndiye ajenda ya kwanza. Mara zote Mungu apate kipaumbele. Na utakuwa na ujasiri. Hata ukabiliwe na changamoto za namna gani, utakuwa jasiri. Maana utakumbuka ahadi za Mungu. Maana utakumbuka uwezo wa Mungu. Mungu anatutaka tuendelee kuwa imara, majasiri hata katikati ya changamoto. Mama White anasema kwenye kitabu cha Selected Messages cha 3 ukurasa wa 389, anasema ujasiri, ushupavu, imani na imani isiyofifia katika nguvu ya Mungu ya kuokoa inapaswa kuwa maneno muhimu ya jeshi la Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, tukale chakula. Jambo la mwisho, kuwa mstahimilivu na mvumilivu. Kuwa mstahimilivu na mvumilivu. Sasa haya maneno yanaonekana kana kwamba yanafanana, lakini yana utofauti, ila yana msisitizo unaoelekeana. Nilikuwa na tafiti nikagundua ustahimilivu unahusisha mtu kuwa na uwezo wa kuendelea kusonga mbele hata wakati kuna vikwazo, kuna hali ngumu, ziko changamoto. Mtu hakati tamaa, mtu hasitisiti, anaendelea kusonga mbele. Huo ndio ustahimilivu. Yaani anakandamizwa, lakini yeye amebaki anasimama. Kuna kitu kinaitwa resilience. Yaani ana uwezo wa kustahimili. Ana mambo yanamkandamiza, lakini anaibuka, yanamkandamiza, anaibuka, yanamkandamiza, anasonga mbele. Huo ni ustahimilivu. Lakini uvumilivu ni uwezo wa kungojea, lakini unangoja kwa utulivu. Huna papara, hulalamiki, mambo yanaonekana kuchelewa, lakini umetulia. Yaani sio mtu unayelipuka lipuka. Mvumilivu sio mlipuka lipukaji. Mvumilivu sio mtu wa maneno ya kulalamika, ya kunungunika. Anavumilia. Nami nasema ujumbe huu wa Mungu kwako na kwangu, kuwa mstahimilivu na mvumilivu. Bwana asifiwe. Kuwa mstahimilivu na mvumilivu. Caleb alikuwa mstahimilivu na mvumilivu. Hebu angalia, ameahidiwa ahadi akiwa na miaka 45, haijatimia mpaka baada ya miaka 45 baadaye. Nataka nikuambie hivi, inaweza ikachelewa, lakini hatimaye itatokea. Dumu kubaki upande wa Bwana. Nasema dumu kubaki upande wa Bwana. Hata wakati fulani watakatifu wanaweza wakaonekana wamenyanyasika kwa sababu ya uaminifu wao kwa Mungu, wamezishika amri zake, wanaonekana ni watu wa kudharauliwa. Nataka nikuambie hivi, komalia hapo hapo, maana hatimaye utatokeza. Jamani, Bwana asifiwe. Hatimaye utatokeza. Kuwa mstahimilivu na mvumilivu. Nimesema kuwa nani?
Geukie mwenzako, mwambie rafiki, kuwa mstahimilivu na mvumilivu. Wala usione, usihisi umechoka, usihisi muda umepita, umepitwa na wakati. Wewe endelea kuwa mstahimilivu na mvumilivu, hatimaye utatokeza. Jamani, Bwana asifiwe. Viko visa vingi, muda hata hautoshi kuvisimulia, vya watu ambao walivumilia, watu ambao walivumilia. Wako watu wengi miongoni mwao, wako wachungaji wangu mahali fulani ambao tumeendelea kuwatia moyo. Wako wengine ambao mama wachungaji hawajabeba mtoto, wana miaka 8, 10 hawajabeba mtoto. Tumeendelea kuwatia moyo kwamba vumilia, songa mbele, kuwa mstahimilivu, maana Mungu ana wakati wake, ana ratiba yake, ana ratiba yake, na ratiba ya Mungu ni bora kuliko ratiba ya mwanadamu. Na wako wengine ambao tunawaambia mtazame fulani, amekaa kwa muda wa miaka 8 ndipo akapata mtoto, na watoto walipoanza kutoka wakatoka, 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 wanaendelea kutoka. Wakati wa Bwana utakapofika, kuwa mvumilivu na mstahimilivu. Unapokuwa katika safari ya imani, usiachilie, vumilia, stahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mstahimilivu na mvumilivu. Shikilia neno la Bwana, shikilia imani, usiachilie ukatoka toka nje. Nenda, endelea kusonga mbele na familia yako. Kuwa mstahimilivu na mvumilivu. Jamani, Bwana asifiwe. Caleb mwaminifu. Mimi namuomba Mungu anisaidie niwe Enoch mwaminifu. Jina lako nani? Jina lako nani? Jina lako nani? Mwambie Mungu, ninaomba mimi fulani niitwe fulani mwaminifu. Mwambie. Mbona nasikia tu jina moja hapa ndio linatamka? Yaani wote mna jina moja. Simama pale, simama pale ulipo. Simama pale ulipo, tuombe, tukale. Simama tuombe, tukale. Na natamani tuimbe wimbo namba 138. 138, na mwandama Bwana, na mwandama Bwana, na mwandama Bwana, nitakuandama kote. Nitakapoagizwa nitakuandama, kwa sababu wewe utakuwa unaniongoza. Wakati praise team wanatuongoza kuimba wimbo huo, ninatamani wale ambao wanatamani kufanya maagano na Mungu wao, wewe umeendelea kujitoa jana na juzi na siku ile iliyopita, na uko hapa, nikualike uje tena, maana kuja tena ni ushindi mkubwa. Njoo tena tuombe pamoja, tunataka tukuombee. Lakini kama uko hapa ulikuja fanya uamuzi, ulikuwa bado hujafanya uamuzi, uko hapa dada, kaka, mama, baba, unatamani kutoa maisha yako kwa Yesu, unatamani kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatamani kubatizwa, unatamani kubatizwa katika kilele cha makambi haya, unatamani kubatizwa, tembea kuja mbele, tembea kuja mbele. Ulikuwa darasa la ubatizo, ulikuwa bado hujajiunga na kanisa la Mungu, ulikuwa umerudi nyuma, unatamani kuyaweka mambo sawa na Mungu wako, tembea kuja mbele, tembea kuja mbele. Kama uko karibu na rafiki yako, nikutie moyo, support, mshike mkono, tembea kuja naye mbele, tembea kuja naye mbele. Unasema nataka nimwandame Yesu kila popote anakoniagiza. Tuimbe wimbo huu wakati watumishi wa Mungu, watoto wa Bwana wanatembea kuja mbele. Mungu akubariki rafiki.
Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe
Mungu awabariki.
Paruza
Njia ijapo paruza, kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia kwa neema
uko hapa rafiki yangu, njoo mpokee Yesu. Njoo mpokee Yesu. Mungu akubariki rafiki. Unatamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
yako Bwana, napenda kuandama.
Tembea kuja mbele.
Nijapo kuta taabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia kwa neema yako Bwana, napenda kuandama.
Jaribu nakumbuka, usisite-site katikati ya mawazo mawili. Mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jisalimishe kwake.
Ijapo
Yeye anatamani akufanye kuwa mwaminifu,
na mateso makali, wewe uliyatikiza, nami nitaandama,
akupe nguvu na uwezo wa kumwandama. Salimisha maisha yako kwa Yesu. Jitoe kwa Yesu.
nitakuandama kote, nami ulinifia kwa neema yako Bwana, napenda kuandama.
Mpe Yesu moyo wako.
Ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikiza, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia kwa neema yako Bwana, napenda kuandama.
Ikiwa bado kuna mtu tamani kutoa maisha yake kwa Yesu, wakati mchungaji Edwin anasogea hapa kwa ajili ya ombi maalum, ikiwa bado upo, hata ombi linapoendelea, tembea usalimishe maisha yako kwa Yesu. Mchana huu wa leo ninakuombea Mungu akubariki. Mungu akupe nguvu za kuwa mwaminifu. Na mbingu zikitaja jina lako, wataje huyu ni Enoki mwaminifu. Wakutaje kwamba huyu ni Enoki mtiifu. Mungu akusaidie katika maisha yako, katika safari ya imani, ukasimame imara, ukadumu kumtazama Yesu. Kila kichwa kimeinamishwa na kila jicho limefumbwa.
Mungu na Baba wa mbinguni, mchana wa leo tunakuja mbele zako tena kudai ahadi. Wewe ni mwaminifu, umetukabidhi mlima huu. Tunakuomba mchana wa leo Kubali, tunatamani ututimizie ahadi kama vile ambavyo siku zote umetutafuta tulipopotea. Watumishi wako wamesimama, wanatamani wawe waaminifu. Ninatamani kuwa mwaminifu. Rafiki yangu mahali fulani anatamani kuwa fulani mwaminifu. Natamani kuwa Edwin mwaminifu.
Amen.
Sante mchana wa leo kwa sababu utatufanya tuwe waaminifu. Hata katika wakati wa changamoto tusaidie tusimame kama ambavyo Joshua na Caleb walisimama imara. Watoto wako waliokuja mbele wanahitaji kukutana na wewe kwa njia ya ubatizo. Wasaidie wasimame hata katika nyakati ngumu. Wale ambao walibatizwa zamani, tusaidie pia tukumbuke maagano na tusimame katika nyakati zote. Tunakushukuru kupitia mtumishi wako Pastor Sando ambaye amekuwa akitutia moyo. Tunatamani Mungu utukamilishe. Neema yako iwe nyingi kwetu, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina.
Amen. Baba, weka muhuri maombi ya mtoto wako kwa ajili ya kutano hili, na kila mmoja ambaye amesimama na ameamini apokee nguvu zako, na wote tubadilishwe kuwa waaminifu wako utakaoendelea kujivuna pote, kama ambavyo ulikuwa unajivuna kwa ajili ya Ayubu wa zamani, kama ambavyo ulikuwa unafurahishwa kumtangaza Caleb. Ninaomba ukafurahishwe kumtaja kila mmoja wetu katika kambi hili, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na huduma ya siku ya leo? Mungu awabariki sana. Basi ibada yetu itakuwa imefikia mwisho. Tunashukuru wale wote ambao walikuwa wakitufuatilia katika mitandao ya kijamii na wale ambao wakitazama kutoka mbali. Mungu awabariki. Mpaka wakati mwingine mchana, Mungu atubariki. Basi wakati huu tunaposubiri utaratibu wa chakula, the ministry, tutakuja jukwani kwa ajili ya kuimba. Tutafuatiwa na Dorcas. Baada ya Dorcas, Ilingo Kamunyonge Advent. Fuatilia hiyo ratiba mara moja. Mungu awabariki.